Na kiungo pekee ambacho kipo katika mwili wa mwanadamu, kama kitaharibika kiungo hicho, basi mwili wako wote umeharibika na amali zako zote zinaharibika. Na kama kiungo hicho kitatengemaa, basi mwili wako wote utatengemaa na amali zako zote zitatengemaa. Na kiungo hicho, ndugu zangu Waislamu, ni nyoyo au moyo. Wengi wetu tumekuwa tukipuuzia ibada za nyoyo bila kuelewa kwamba ibada zetu hazina thamani yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tutakuwa hatujatanguliza ibada za nyoyo zetu. Tunaweza tukawa tunaswali, tunafunga, tunatoa zaka, tumekwenda kuhiji, unafanya amali nyingi, lakini kama hutotoa muda wa kushughulikia moyo wako, kuufanyia service moyo wako, kuukarabati moyo wako, kuusafisha moyo wako, hizi ibada zote zinaweza kuwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala hazina uzito.